Hapa jijini Dar es Salaam limetokea tukio ambalo sio tukio la kawaida, na tukio hilo limetokea tarehe 23 mwezi wa 5, ambapo na taarifa hii inaileta ni kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo jeshi la polisi linachunguza tukio la kifo cha mtu ambaye anaitwa Joel Msesemo ambaye anadaiwa kuwa ana umri kati ya miaka 35 mpaka miaka 40 na inasemekana ni mkazi wa Mwananyamala. Huyu mtu bwana amejirusha kutoka ghorofani kwenye jengo la Dem Plaza ambalo liko Makumbusho Kinondoni, hali iliyopelekea kufariki dunia, then kupoteza maisha yake hapo hapo. Na uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa marehemu alionekana katika jengo hilo siku hiyo ya tarehe 23 majira ya saa 11 alfajiri, na alipofika pale alimwambia mlinzi wa zamu kuwa anaenda kufanya ibada kwenye msikiti ambao upo katika ghorofa hilo, ambao msikiti uko ghorofa 15 ndani ya jengo hilo hilo. Lakini muda mfupi baadaye alijirusha kutoka juu ya ghorofa na kuanguka chini. Aidha, mifumo ya kamera ya jengo hilo ilimuonyesha mtu huyo akijirusha kwa makusudi kutoka ghorofa ya 7 kupitia dirishani, na mwili wake umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kwa ajili ya kuchunguzwa zaidi. Jeshi la polisi limepata gari la marehemu aina ya Suzuki rangi ya silver lenye namba T142 DRM ambalo lilikuwa limeegeshwa kwenye maegesho ya magari katika eneo hilo na sasa limehifadhiwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay, na uchunguzi wa kina unaendelea juu ya tukio hilo, kwa sababu mpaka sasa hivi chanzo hasa kilichopelekea mpaka yule bwana kujirusha kutoka juu ya ghorofa mpaka chini hakijajulikana. Lakini kwa mujibu wa kamera ama mfumo wa kamera ambao upo katika jengo hilo umeonyesha kabisa yule bwana amejirusha kwa makusudi. Sasa sijui amepatwa na kitu gani hapo. Usikute baadaye uchunguzi ukienda ukienda ukipelelezwa, wanaweza kaja kugundua sababu ni mapenzi, chanzo mapenzi, yani hivyo, yani waga, yani vifo vya namna hiyo. Hiyo nimesema tu, yani nimehisi inawezekana ikawa hivyo, lakini inawezekana pia isiwe hivyo, labda alikuwa na jambo jingine ambalo limepelekea yeye kujirusha huko ghorofani. Lakini hata kama una jambo jingine, jamani, binadamu tujaribu kumuogopa Mungu. Unajua kufanya hicho kitendo mtu cha kujiua ni dhambi, eh? Mungu hapendi kwa njia yoyote ile, iwe kwa kujirusha, iwe kwa kujinyonga, iwe kwa kunywa sumu, ni dhambi. Mungu hapendi. Unaambiwa hapa duniani hakuna jambo lolote ambalo litakuwa labda la ajabu au kubwa la kukupelekea wewe kupoteza maisha yako. Umenielewa eh? Kikubwa tu ni kumuomba Mungu, na unaambiwa usiache changamoto ikupite kwenye maisha yako. Acha changamoto ikupitie kwenye maisha yako ili iweze kukupa funzo. Lakini jinsi ya kuepuka changamoto sio kujiua, sio solution. Chochote kinachokuja kwenye maisha yako acha kije kama funzo. Hata maumivu mtu unaokuwa unayapitia kwenye maisha yako. Ukiwasikiliza wanasaikolojia wanakuambia usikwepe maumivu, acha maumivu yaje kwako, acha uumie, lakini ujifunze, kwa sababu maumivu anakuwa yanakupa funzo. Kwa hiyo inawezekana huyu bwana labda amepata maumivu, amekaa amefikiria na nini, yani akashindwa kabisa kuyahendo mpaka kuamua kufanya hicho alichokifanya, kwa sababu ni kitu kibaya. Kwanza ni dhambi kwa Mungu, vitabu vya dini vinakataza, Mungu amekataza, lakini pia unakuwa unaacha simanzi, taharuki kwa familia yako. Kwa hiyo maumivu usiyakwepe, wala usione kwamba maumivu ndio yanakupelekea kufikia mwisho kwenye maisha yako. Hapana, yachukue maumivu kama funzo, uweze kujifunza na uweze kusonga mbele. Japo hatujajua mpaka dakika hii sababu hasa au chanzo hasa kilichopelekea huyu bwana kuweza kujirusha kutoka ghorofani, lakini bado tunaendelea kusubiria taarifa kutoka jeshi la polisi kama watabaini chochote, kwa sababu uzuri ni kwamba simu yake alikuwa nayo inavyosemekana. Kwa hiyo kama kuna lolote ambalo litajulikana, basi nafikiri tutapewa taarifa na nitakuja kuwaambia.